Enough is enough. Hii mambo ya kuua watu ovyo ovyo kama kuku hii saa imekuwa too much na watu wanafaa wachukuliwe hatua. Ni kama huyu kijana Albert Ojwang. Kijana tu kwanza ndio kijana peke yake, imagine, kwa familia. Hata ukisikia babu yake ukanaongea yani mpaka usikiani una feel kama mzazi. Alichukuliwa kwa nyumba, alikuwa anakula hapo nje. Babake asema alikuwa anakula hapo mboga. Watu wakakuja ngapi? Nduthi tatu. Wakamchukua pale wakampiga pingu. Babake hata alimfuata, hata hakuoga mkono. Kulikuwa na nduthi ngapi? Tatu. Wakachukua kijana wakamweka katikati, mmoja mbele mwingine nyuma, wakampeleka. So baadaye kidogo, yani umechukua tu vizuri kwa nyumba, hata ukiwa mgonjwa kidogo unasikia ati mtu amekufa. Hapa lazima ukweli ijulikane. Wale walimkujia kwa hiyo boma, nani alipeana orders aende kuchukuliwa? Wote ni kitu hiyo, hiyo kitu DCI si kazi kwao, ni kazi rahisi sana kujua kama ni hao wenyewe, hakuna mambo ya kuficha. Watu wajulikana ni kama watu kama tano. Wale walimsafirisha kutoka hiyo station ya huko mpaka hapa Central, hawa wote majina zao inafaa tujue ni nani na nani, ni nani na nani. Hatutaki kujua ati officers wa hapa, sijui ati officers wa nini, tunataka kujua majina zao na wale walimbook. Uchunguzi imetokea, jamaa kumbe hata alinyongwa, kuna injury za kichwa, yani ni jamani alistruggle. Juu imagine ni haki gani hiyo? Nani ako ruhusa ya kuua mtu? Ah, watu tunataka majina zao, watu wachukulie hatua, hata wafai hata kufungwa, waletwe sisi wa raia tudili nao ndio wajue. Imagine kama ni mtoto wako amefanywa hivyo, kwanza the only son. Boss, kazi watu wachunguzwe wanajulikana. Na kama hamjui kuchunguza hii maneno, ileteni kwa Inspector Mwala tuonyeshe vile inafanywa. Kuna mambo hata kuua mtu kama kuku hapa. Hiyo haiwezekani. Kwa hivyo ni justice for Albert Ojwang.